Unajua binadamu tumeumbwa kusahau. Hii inamaanisha Nibla amesahau mapema sana mabaya yote ya Muina, na anasahau kuwa Muina alihitaji kumuua, ila mimi ndo nilimsaidia baada ya kutokutimiza majukumu yangu. Leo hii maiti ya Muina imekuwa ya muhimu sana kiasi cha kwamba inasimamisha shughuli zote hapa kijijini. Na pia kinachomuumiza zaidi, anashindwa kukupa msaada. Ameamua kukutenga kabisa kipindi hichi ambacho unapitia changamoto za hapa na pale. Amesahau kuwa wewe ndo mpambanaji wa kwanza ambaye umeenda mjini kumpambania pacha yake na Tanu, lakini pia ndo umepambana mpaka maiti imefika hapa. Sasa kwa kuwa binadamu ameumbwa kusahau na yeye anajisahaulisha, sisi tunasubiri neno lako mkuu. Tumfanye nini?
Unajua kaka Mapombe, wewe umenisaidia sana, na bila wewe mimi nisingekuwa hapa sasa hivi. Umeniokoa kwenye mkono wa kifo, na mimi natamani sana nikusaidie sana yani. Kuna kitu kimoja kinanichanganya. Vipi kuhusu Vaito?
Kuhusu Vaito, achana naye kwa sasa. Mtego tuliotega, na hapo ndipo atajua kilichomtoa kanga manyoya, na atajiuliza kwa nini kuku hawezi kukojoa.
Mkuu, mimi naomba kwa sasa uende ukakae pale nyumbani kwetu, kwa sababu mimi siishi tena pale. Kipindi hichi ambacho bado najitafuta, ningependa uende ukapumzike pale.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona tumbo linanikata mwanangu?
Kivipi?
Tumbo linanivuta mwanangu.
Wa mwanangu wa kiume vipi sasa hii?
Oh, mwanangu niko serious, tumbo linaniuma.
Au mazingira uliyokula hayo. Kijiji cha watu hicho mimi nikuelekeza, unaona sasa?
Oh, mwanangu nisaidie.
Sasa nikusaidie nini? Wewe si nikuelekeza? Mazingira ya watu uliokula, unaona sasa?
Oh, mwanangu tumbo linaniuma mwanangu.
Wa, wewe vipi mwanangu? Mbona sio kama kuna mdudu analia huko tumboni?
Oh, mwenyewe sielewi mwanangu. Oh, nisaidie mwanangu ni.
Unajua Aisha bwana, haya maisha sio mazuri, kwa sababu kila sehemu kuna maadui. Ukitazama hata vijiji vya wenzetu wanapigana ovyo ovyo. Aisha malkia wangu, unajua ya kuwa moyo wa mtu ni kichaka, na moyo ndio unaotambua wapi pana thamani yake. Nimeamua kuachilia kila kitu, nimeamua kulipa penzi langu thamani, nimeamua kukusikiliza wewe kile ambacho unakizungumza juu yangu mimi, kwa sababu nimeiona thamani yako kwangu, na ninafanya yote haya sababu ni moja tu, ninakupenda. Unatambua ya kuwa mimi ninao maadui wengi, na maadui hutumia njia yoyote kwa ajili ya kumwangusha adui wao. Sasa mimi kitu ambacho ninakuomba, naomba ujichunge na ujilinde. Pamoja na kuwa mimi nipo hapa kwa ajili yako na nipo tayari kukulinda kwa lolote lile, ila nakuomba na wewe ujichunge na maadui hawa ambao ni maadui zangu, kwa sababu wana uwezo wa kukutumia wewe kwa ajili ya kuniangusha mimi, na sio kukutumia tu, wana uwezo wa kukuua ili mradi mimi nibaki nihangaike, kwa sababu sihitaji kukupoteza katika maisha yangu.
Sawa, wewe kuwa na amani. Mimi nipo na wewe na nitaendelea kuwa na wewe. Na ninafanya yote haya kwa ajili ya kukulinda wewe tu. Kwa hiyo kuwa na amani. Na ninaahidi nitakulinda na nitakutunza pia.
Jamani, Eid Mubarak.
Minalifaudhina.
Samahaneni jamani. Sisi kwa mila zetu za Kitanzania, ukikutana na watu kwanza ujitambulishe kabla ya kueleza shida yako. Bwana, mimi naitwa Shedafa Diga la Fundi. Nimetokea huko mjini. Na ujio wangu mimi hapa kijijini ni miongoni mwa wale vijana ambao waliuleta yule mwili wa yule mwanakijiji mwenzenu aliofariki, Muina yule. Sasa tumefika hapa tunashangaa mambo yanakuwa mengi tena, mambo ya ajabu na nini. Sasa kilichonifanya hapa mimi nitake kuongea na nyie ndugu zanguni, sisi tunachokitaka ni kuoneshwa njia ya kuweza kurudi mjini tukaendelee na shughuli zetu, ila kila mwanakijiji ambaye tunamwambia hili swala anatuzuia, anasema tusiondoke, lakini sisi tushakuwa tumeogopa haya mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini. Na kinachoniumiza zaidi, dada yetu Halima ambaye yeye ndo mwenyeji wetu, tumetoka naye huko mjini hadi kufika hapa, amefukuzwa kwenye hiki kijiji bila sababu za msingi. Sasa hapa naulizia ulizia, kama mmeweza kumuona huko jamani, mniambie hata alipo, ili walau nikamuone, walau nikamuone tu nizungumze naye. Maana yule dada ni dada mwema, yani katika wadada wema ambao nilishai kuwaona kwenye hiki kijiji chenu, basi yule ni mwema, yule anaupiga mwingi sana. Sasa je, ndugu zanguni, mmemuona dada yangu yule? Yaani kiukweli mimi nashindwa kuelewa watu wa hapa kijijini kwenu. Yaani yule dada wa watu alivyopambana kule mjini kumtafuta huyo sijui pacha yake na tano pamoja na huyu Muina alivyomhangaikia. Mimi mwenyewe kwa macho yangu na masikio yangu mawili nilikuwa nikimuona na kumsikia anavyopambana. Lakini leo kaja kijijini hapa kafukuzwa. Hebu jaribuni kukaa basi mumtetee. Mteteeni mwenzenu yule mwanakijiji mwenzenu kapambana. Yaani dada ninavyokuambia, na uhakika ungekuwa wewe usingeweza kuifanya ile kazi. Yule dada mtu bwana, yule jembe. Sasa sijui kwa sababu gani mmemfukuza kwenye hiki kijiji, eti wamemfukuza, maana sio nyie. Wale ndugu zako wale wenye roho mbaya wale kama mambwa wale. Sijui kwa sababu gani wamemfukuza. Wewe dada, nakuona mstaarabu, mweupe kidogo, beautiful. Tusaidie basi kuzungumza na wale ndugu zako wale waliomfukuza Halima, wamrudishe hapa kijijini. Unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule dada kaupiga mwingi bwana kule mjini. Mimi nilikuwa naona. Sasa inakuwaje mnamfukuza kizembezembe kwa kumuonea? Kwa nini mnamdhulumu mtu?
We kaka, kwanza sisi hizo habari za huyo Halima hazituhusu, na hapa unapotuona tuna safari zetu, kwa hiyo unatuchelewesha tu. Alafu nikwambie kitu, Unapoingia kwenye miji ya watu, jitahidi sana kuchunga hicho kinywa chako. Yaani sio kila sehemu unaweza kupaza sauti yako na kuzungumza chochote. Kila sehemu kuna mila na tamaduni zake. Kwa hiyo kama kwenu hakuna mila wala hakuna tamaduni yoyote, basi jifunze kupitia vijiji vya wenzako. Hapa kwetu hatuhitaji watu wanaoongea sana. Halafu huko ulikotoka nadhani hujafunzwa vizuri. Na kama utashindwa kujichunga, ukasubiri, ukajipa subira ulioambiwa usubiri ili uweze kuonyeshwa njia ya kwenda kwenu, mwili wako utaondoka, nafsi yako itabaki hapa na wenzako wataendelea kuitumia.
Eh?
Nisikize vizuri. Chunga sana hicho kinywa chako. Jitahidi ufanye yale yaliyokuleta. Mambo ya hapa yaache hapa hapa, hayakuhusu. Usipende sana kujipa majukumu kujua mambo ambayo hayakuhusu. Si unanielewa vizuri?
Maajabu la. Pagumu hapa.
Amepatwa na nini?
Da. Kikweli ba mdogo hapo mimi sielewi. Mimi nashangaa tu alivyokuwa ile papai. Mara wao tumbo inamuuma, itaanza kusema tumbo inamuuma, afu kuna milio inaanza kulialia ndani. Mara kro kro kro. Sasa mimi sielewi yani kilichompata.
Amelichuma wapi?
Sielewi alipotolea.
Huu mtego ni mtego wa makoko. Mara nyingi makoko ndio huwa hutega mitego hii katika mashamba yake. Mke wangu,
Abe mume wangu.
nenda kapumzike.
Sawa.
Kaka, kila kitu kipo sawa kwa sasa.
Ule mpango wetu wa kumuoa Halima umeshakamilika. Kijana amefanya kazi yake vyema, na kuanzia sasa hivi Halima hatunaye tena. Ni furaha sasa katika kijiji chetu, ila nikushukuru tu kwa kuonyesha ushirikiano wako. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, umekuwa ukinipigania sana, umekuwa bega kwa bega pamoja na mimi, hata kama niko peke yangu, lakini ninapokuwa na wewe unanipa mawazo mazuri, unanifariji na unanipa maono ya kuona mbali. Nikushukuru sana.
Kwanza mimi niseme hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halima. Kijana, hongera sana. Huo ndio ukomavu na huo ndio wanaume. Sasa kama ni uganga, kwa sasa naweza kusema umeiva. Lakini naomba nikuonye, hilo jambo ulilolifanya inatakiwa kuwa siri yako. Usiruhusu kuitoa siri kwa mtu yeyote yule, na ikiwa utafanya hivyo, basi ulivyomzika Halima, inawezekana wewe ukazikwa vibaya zaidi ya hivyo. Huwa sinaga mchezo ninapokuwa naliendea jambo langu kwa ufasaha. Sauda, kuwa na amani na mganga Makoko. Mimi nakokoloa kweli kweli. Kuna ishara nimeziona usiku katika ndoto, na leo kumekucha, mvua inanyesha sana. Hii ni ishara kuwa Ntandu anakuja na pacha wake na Tanu, ila ujio wao una misukosuko mingi sana, wanapitia magumu mengi sana, wanapitia tabu nyingi sana. Hivyo kuna jitihada zinatakiwa zifanyike kuhakikisha wanaingia ndani ya kijiji hiki.
Kaka Makoko, nakuamini sana. Kama pacha yake na Tano anakuja na yupo kwenye matatizo, naamini wewe ni mganga hodari sana. Naamini wewe ndio mganga fundi. Unaweza ukaangalia na ukajua ni namna gani ya kumsaidia ndugu yangu aweze kufika. Na hili nalitegemea kutoka kwako. Sina msaada mwingine hapa kijijini. Msaada wangu kwa sasa ni wewe. Madhali Halima tumeshamuondoa yule nuksi wa kijiji, natumaini pacha yake na Tano atafika salama hapa. Kaangalie matatizo yote uweze kusafisha njia na aweze kufika. Nadhani hizi tu nuksi ndogo ndogo, kwa sababu Halima alikuwa amechafua sana kijiji, lakini kwa sababu Halima hayupo, naomba tengeneza mipango, kafanya unavyoweza, ndugu yangu aweze kufika.
Hilo ondoa shaka, sijawahi kushindwa wala kufeli, kwa sababu nuksi zote zilizokuwa zikiandama vijiji vyetu sasa zimeondoka. Halima ndiyo alikuwa chanzo cha nuksi katika vijiji vyote vinavyotuzunguka. Ninaamini watafika salama.
Ndio maana mimi naiona nuru mbele yangu muda wote ninapokuwa na wewe, na hakika mambo yote yanaenda kutimia. Sina shaka kuhusiana na ujio wa ndugu yangu. Palipo wewe mambo hayawezi kuharibika, na imani kubwa sana ndugu yangu atafika hapa kijijini.
Kongolo mwitabile balole kula nyama, kongolo mwitabile balole, kongolo mwitabile balole kula nyama. Niachie kazi, muda si mrefu utapata majibu yako.
Mwezi ni mzuri lakini upo mbali, dhahabu ni nzuri lakini ndo hali, binadamu ni wazuri, wengi hawana imani, lakini mpenzi wangu wewe, mashallah.
Nini juu ya upendo wako? Haufananiki, vyote vina kasoro. Haufananiki, vyote vina kasoro. Nitakuenzi nami mashallah, nitakuenzi nami mashallah. Mpenzi mwenye imani, mpenzi mwenye mapenzi ya ukweli, Allah mashallah. Baby wangu, you andalesebo, you andale, you andalesebo, you andale, you andalesebo, you andale. Mwezi ni mzuri lakini upo mbali, dhahabu ni nzuri lakini ndo hali, binadamu ni wazuri, wengi hawana imani, lakini mpenzi wangu wewe mashallah, wangu mpenzi wewe mashallah, mpenzi mwenye imani, mpenzi mwenye mapenzi ya ukweli, Allah mashallah.
Nachi, kuna nini mdogo wangu?
Dada, ni yeye.
Ni yeye? Nani huyu?
Haina haja, twende nyumbani.
Hapana, mi namfuata.
Dada, achana naye, twende nyumbani.
Hawa wanajifanya ni watoto wa mjini, kwamba wanaweza kujua kila jambo. Miaka yote nilikuwa nikihangaika kutaka kumjua mwizi wangu ni nani. Ndio maana niliamua kuweka tego katika shamba langu. Huyu kaniibia papai langu kwenye shamba langu. Kwa hiyo acha apate adabu yake. Tabia zao sio nzuri, maana hata historia inaonyesha kwamba jeneza la Muhina lengo lao lilikuwa ni kuliiba.
Kwa hiyo acha kipate cha mtema kuni. Wameingia katika mikono ya Makoko.
Kaka Makoko, wangwana utanguliza na samahani. Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Labda nikuulize swali. Mtoto akinya kiganja chako cha mkono, unafanyaje? Unakikata?
Hapana, utakisafisha. Wewe unataka kumaanisha nini?
Hapo awali nilitanguliza neno samahani. Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Je, mtu akitendea wema anapaswa kulipwa ubaya?
Ni dhambi kulipa ubaya katika wema.
Sasa watoto ndio wametusaidia sisi mjini mpaka leo hii maiti imekuja hapa kijijini na kutaka kuizika. Zote juhudi zao. Kwa hiyo wewe kama mtu mzima mwenye hekima na busara, nahitaji utumie busara yako katika hili. Naomba wasamehe hawa vijana.
Mapombe, ninakuelewa sana unachomaanisha. Mimi niliweka tego kama funzo. Nadhani hili litakuwa ni funzo kwao, na si kwao tu, hata kwa wanakijiji wote wanaojua kwamba uganga wa Makoko na chekelea chekelea. Huyu nimemsamehe kwa heshima yangu kwako, lakini anatakiwa afanyie matambiko yeye na wenzake ili waweze kuondoka katika hichi kijiji, maana kwa tabia zao hizi za wizi watakuja kufia hapa kijijini, alafu tutapata lawama. Ili nimtibu tatizo alilonalo, nahitajika kupata nywele zake. Kwa hiyo anatakiwa anyolewe, tena kipara cha wembe.
Kweli. Sasa hapo ndio nimejua nini maana ya utu uzima. Naiona busara yako na hekima ndani yako. Tenda hivyo.
Kijiji bila wazee ni sawa na kaburi.
Hakika.
Muganza lugulu ya shumbe yuba yoyo. Mama shumbe yuba Muganza lugulu ya shumbe yuba ye. Mama shumbe yuba ye. Hizi nywele naona kama ni za uzao wangu.
Usiharibu kazi tuliyokupatia. Ifanye kazi ilivyotakikana kufanya. Najua tumekupitisha kwenye njia ambayo unaweza ukaingia usipokuwa makini. Unanielewa?
Sawa, msijali. Mchezo mlionipa ndio nitakaocheza.
Mchezo wa mapenzi sio mchezo wa kuuchezea. Fanya ulioambiwa ufanye. Mapombe sio mtu wa kumchezea. Anaweza akakubadilisha kwa muda mfupi tu.
Hamna shida. Naendelea kuchanga vizuri kabisa karata zangu